Usher Raymond yupo kwenye wakati mgumu sana kwa sababu mwanamke mmoja amejitokeza na amemshtaki akitaka amlipe kiasi kikubwa sana cha fedha kwa sababu amemwambukiza ugonjwa wa zinaa. Mara ya kwanza mwanamke huyu alisema kwamba aligundua kupitia mwanamke mwingine ambaye alimshtaki Usher miaka kadhaa iliyopita, ambapo alilipwa zaidi ya dola milioni 1 kwa sababu alimwambukiza ugonjwa unaojulikana kwa jina la herpes. Mwanamke huyu awali alikuwa amefungua kesi akidai alipwe dola milioni 10 kutokana na kuhisi ameambukizwa ugonjwa huo wa zinaa na Usher Raymond baada ya kuwa amefanya mapenzi bila kutumia kondom. Lakini sasa hivi kwa mujibu wa TMZ ni kwamba mwanamke huyu ambaye anajulikana kwa jina la Jane Doe amesema ameumizwa zaidi baada ya kupata majibu kutoka kwa madaktari ambayo yanamuonyesha kwamba ni kweli ameambukizwa ugonjwa huo wa herpes simplex 2. Kwa kuwa sasa ana uthibitisho rasmi kwamba ameambukizwa ugonjwa huu wa zinaa, anamtaka sasa Usher Raymond sasa hivi amlipe dola milioni 20 kutokana na yeye anavyosema ni kwamba kupata madhara ya kihisia, bili za matibabu pamoja na hasara ambayo ameipata kutokana na tatizo hili. Kwa kweli ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi sana kutokana na kwamba Usher ni msanii mkubwa na vile vile ni mume wa mtu, alafu anaishi na ugonjwa wa zinaa. Unajua ni kitu ambacho kwa kweli kinaiondoa ile sifa yake. Sijui nini ambacho kilimfanya mpaka ashindwe kuenda kwa madaktari na kufanya apone kabisa ugonjwa huu, kwa sababu hapo awali dola milioni 1 zilimtoka kumlipa mwanamke mwingine ambaye alimwambukiza ugonjwa kama huu huu. Usher ambaye hivi karibuni alikuwa hapa nchini Tanzania ambapo alikwenda Serengeti kushangaa shangaa, nadhani sasa inabidi afikirie namna nyingine ya kuweza kuponya ugonjwa huu, kwa sababu wanawake wengi sana watajitokeza kusema kwamba wameambukizwa ugonjwa wa zinaa na Usher Raymond, kwa sababu mwanasheria ambaye anasimamia kesi hii ya Jane Doe anaitwa Lisa Bloom, yeye pia amesema wanawake takriban watatu wamejitokeza wakidai kwamba Usher amewaambukiza ugonjwa wa zinaa. Ni aibu kubwa kwa msanii mkubwa kama huyu ambaye watu wengi wanamheshimu, na come on man, kwa nini mpaka leo hajapata matibabu ya kuweza kufanya apone ugonjwa huu wa zinaa ambao kwa kweli ugonjwa wa zinaa ni aibu sana. Subscribe kwenye channel hii ili usipitwe na mambo mengi zaidi.